Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Tunafahamu kwamba ndani ya Yanga Sports Club kuna habari mpya ambazo zinazidi kujiri, ikiwemo aliyekuwa kocha wa zamani wa timu hiyo kwa msimu wa 2020-2021 anayefahamika kwa jina la CEDRIC KAZE, Mrundi huyo, wengine walimuita Kazelona, nadhani aliitwa majina mengi kwa kile ambacho alikifanya, lakini mwishoni mwishoni hivi mambo yalikwenda ndivyo sivyo hadi Yanga Sports Club kuamua kusitisha mkataba aliyokuwa nao baina yao na yeye. CEDRIC KAZE miongoni mwa michezo ambayo iliweza kumtoa kabisa kufanya aondoke ndani ya Yanga ni ule mchezo kati ya Yanga Sports Club dhidi ya Wagosi wa Kaya, yani Coastal Union, mara baada ya Yanga kufunikwa magoli 2-1. Huoni miongoni mwa michezo ambazo moja kwa moja Yanga Sports Club walipoteza imani na kocha CEDRIC KAZE, ndipo akatimuliwa na nafasi yake ikaja kukaimiwa na Juma Mwambusi, lakini pia na Juma Mwambusi naye akawekwa pembeni, ndipo wakampata kocha mkuu Nasreddine Nabi, kocha mkuu ambaye ni raia wa Tunisia. Lakini taarifa za hivi karibuni ambazo zinadaiwa kwamba CEDRIC KAZE anakuja ndani ya Yanga Sports Club kama kocha msaidizi ni taarifa ambazo zinazidi kushtua, lakini pia unaambiwa kwamba sio kocha msaidizi tena, huenda ndiye akachukua nafasi ya kuwa kocha mkuu akirithi mikoba ya Nasreddine Nabi. So ndo mambo ambayo yanaendelea ndani ya klabu ya Yanga. CEDRIC KAZE akiwa nchini Burundi ameulizwa juu ya yeye kurejea ndani ya klabu ya Yanga Sports Club na yale yote ambayo yanajiri kwenye mitandao, na amefunguka na kuyasema yafuatayo: ni kweli taarifa zipo na nimeshazungumza na uongozi wa Yanga juu ya mimi kunirejesha kuwa kama kocha msaidizi wa timu hiyo, na amesema kwamba yeye yuko tayari kuendelea kufanya kazi na Yanga kama ambavyo alifanya kazi na Yanga. Lakini pia anasema kwamba mapokezi yeye kwa aliyoyapata akiwa ndani ya Yanga yalikuwa ni makubwa na amefanya kazi kwa mafanikio ndani ya muda, ikiwemo kutoa kombe la Mapinduzi. So anaamini kama akirejea ndani ya Yanga Sports Club kwa mara nyingine tena, basi anaweza akafanya vizuri zaidi. Lakini akasema taarifa zaidi zitaweza kuwafikia mara baada ya yeye na Yanga kukubaliana kila kitu. Lakini pia anasema kwamba yeye atarejea Yanga mara baada ya uongozi rasmi kutoa tamko juu ya jambo hilo. Lakini anasema kwamba kwa sasa mambo bado hayajawekwa wazi zaidi, so hawezi kuzungumzia chochote kwamba ni moja kwa moja amerejeshwa ndani ya Yanga. Lakini anasema kuna mazungumzo yanaendelea kati ya pande mbili, yani upande wa Yanga na upande wake. So wakifikia makubaliano na kukamilisha kila kitu, basi moja kwa moja atajiunga na Yanga, na taarifa zaidi uongozi wa Yanga ndio wataweza kuzungumzia jambo hilo. Ila kwa sababu Yanga Sports Club bado hawajaweka wazi juu ya ujio wa CEDRIC KAZE ndani ya Yanga, basi yeye hana jukumu la kuweza kutangaza kwamba anarudi ndani ya Yanga. Lakini kila kitu kikienda sawa, basi uongozi wa Yanga utatoa taarifa hizo juu ya kumrejesha aliyekuwa kocha mkuu wa timu hiyo CEDRIC KAZE, raia wa Burundi, huku taarifa nyingine zikidaiwa kwamba huenda Nasreddine Nabi akaondoshwa ndani ya Yanga kama Yanga Sports Club hawatopata matokeo dhidi ya mchezo wa mwisho ambao amepewa kati ya Yanga Sports Club dhidi ya Simba, ni mchezo wa ufunguzi, yani ngao ya hisani. Je, kufuatia na mambo haya ambayo yanaendelea ndani ya klabu ya Yanga Sports Club, utakuwa na maoni yapi? Unaweza ukashare kwenye upande wa comment hapo kwenye comment section. Asante.